Nataka niombe na wewe mwanamke unayepitia changamoto ya kupata mwenza sahihi. Unapitia kipindi kigumu, unahitaji kupata mwenza sahihi, lakini mambo yamekuwa magumu kwako. Pengine umekuwa na mahusiano vipande vipande, unaahidiwa ahadi hazitimii. Wakati mwingine mtu anakuahidi anataka kuja nyumbani, wakati ukifika kutaka kuja nyumbani au kulipa mahali, changamoto zinatokea. Na kuombea leo Mungu akusaidie, akutoe kwenye changamoto hiyo. Kati ya changamoto ngumu inayoumiza wanawake wengi ni changamoto ya kuchelewa kupata mwenza sahihi. Hii changamoto inajeruhi, hii changamoto inaumiza. Vivyo hivyo hata kwa wanaume, ikiwa umefika wakati ambao unataka kupata mke sahihi, lakini kwa bahati mbaya ukachelewa kumpata, hali hii huwa inaweza kukutoa kwenye reli kabisa. Nami namuomba Mungu akusaidie, akupatie mwenza sahihi. Hii ni haki yako ya kibiblia kabisa. Wewe mwanamke unahitaji Mungu akusaidie upate mume mwema. Mungu anaweza kupatia. Kama vivyo hivyo mwanamume anapohitaji kupata mke mwema, Mungu anaweza kumsaidia. Neno la Mungu linasema nasi kwenye kitabu kile cha Mithali ile sura ya 18 mstari wa 22, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Vivyo hivyo mwanamke ukipata mume unakuwa umepata kitu chema, unakuwa umejipatia kibali kwa Bwana. Namwomba Mungu akupatie mwenza sahihi. Namwomba Mungu akupatie mtu sahihi, kwa sababu Mungu ndiye anayeweza kukutanisha na mtu huyo. Biblia inasema vizuri kwenye kitabu cha Mithali sura 19 na ule mstari wa 14 ya kwamba nyumba na mali mtu anaweza kurithi kutoka kwa wazazi wake, lakini mke mwema pekee au mume mwema anatoka kwa Bwana. Hii inaonyesha wazi ya kwamba mume mwema au mke mwema anatoka kwa Bwana. Nami namuomba Mungu akusaidie, akupatie mwenza sahihi ambaye atakufaa, ambaye atakujali, atakayekupenda, atakayekuchukulia na madhaifu yako vile ulivyo, ambaye hata angalia vile ambavyo unapitia changamoto gani. Mungu akusaidie, akutanishe na huyo mtu sahihi katika jina la Yesu. Mungu akupatie mwenza sahihi katika jina la Yesu. Kila roho ya kucheleweshwa isifanyikiwe kwako. Mungu akupe wepesi. Mungu akupatie mwenza. Mungu akupatie mwenza wa kufanana na wewe katika jina la Yesu. Naondoa kila roho ya kucheleweshwa isiyo kwenye maisha yako. Naondoa kila roho ya kuzuiliwa, roho ya kukataliwa. Wengine familia zenu, malango ya familia yanakataa ndoa. Wengine kuna roho ya talaka kwenye familia. Wengine ni mzaliwa wa kwanza, au kuna mzaliwa wa kwanza amezalia nyumbani hajaolewa, anayefuatia vivyo hivyo. Na wewe pia unajikuta umekuwa unataka upitie kwenye mazingira hayo hayo. Na kuombea Mungu akusaidie, usibaki kwenye aibu hiyo. Usibaki kwenye aibu hiyo, hata kama ni ya kifamilia, hata kama ni aibu ambayo imewasumbua kwa kiasi gani, Mungu anaweza kutoa hapo. Maana mke mwema, mume mwema anatoka kwa Bwana. Mungu akusaidie. Kama kuna kizuizi chochote ambacho kinazuia wewe kupata mwenza sahihi, kinachozuia wewe kukubalika, kinachozuia wewe kuonekana, mwingine hata hakuna mtu anayekutafuta, hakuna mtu anayekusemesha, unasema na mkose gani? Leo Mungu anaenda kuifungua sura yako kwa jina la Yesu. Nisaidie kukamata kidole hiki sasa. Kamata kidole hiki. Baba, katika jina la Yesu ninaomba na mwanamke mmoja na pengine mwanamume mmoja ambaye ananifuata kwenye video hii, ambaye anatamani kupata mwenza lakini kizuizi kimekuwa kikubwa kwenye maisha yake. Amekuwa na roho ya kucheleweshwa, mwingine amekuwa akisalitiwa, mwingine amekuwa akiahidiwa ahadi hazikamiliki, mwingine amekuwa akiota ndoto kama anafunga ndoa lakini katika uhalisia hakuna ndoto, hakuna ndoa yoyote. Mwingine amekuwa kwenye familia yao hakunaga ndoa. Baba, nimeinua mkono huu, ninaomba Bwana achilia ukumbusho. Baba, ukakumbuke mtu huyu, kumbuka familia hii, kumbuka malango ya familia yake. Naondoa kila roho ya kukataliwa, roho ya kucheleweshwa katika jina la Yesu na kuombea Mungu akukutanishe na mtu sahihi mahali popote alipo mwenza wako, ambaye atakupenda, atakaye kujali, atakaye kutunza, atakaye kuheshimu na kuthamini. Namuita kwa jina la Yesu, Mungu amlete, maana bado kuna watu wazuri, maana bado kuna watu waaminifu, maana bado kuna watu wema. Nao watu wema nawaita kwako, namuita mwenza wako, namuita mtu sahihi kwako. Haijalishi umeumizwa kiasi gani, haijalishi kuna watu wamekujeruhi kiasi gani, na kuombea Mungu akukumbuke, akuletee mtu wa kufanana na wewe, akuletee mtu wa kufanana na wewe. Naondoa kila nguvu za giza, majini, maaba, toka! Moto wa kimbingu unapita huo, na alipua kila nguvu za giza. Wengine kwenye familia kuna mapepo yanazuia ndoa. Haya, ewe roho chafu. Wengine kuna ndoa ulishavikwa katika ulimwengu wa roho, imekaa kwenye kidole. Mwingine ulitamkiwa maneno mabaya kwamba hautaolewa, miaka inazidi kwenda umebaki vile vile, kwamba hautazaa, kwamba hautafanyikiwa. Nami naondoa hilo pepo, naondoa hiyo nguvu za giza, kila maneno ya laana uliotamkiwa na yafuta sasa, yakuachie sasa. Natuma nguvu ya Mungu, natuma nguvu ya Mungu. Wewe ni nani unayezuia asiolewe? Nani Unayezuia asiolewe? Nani unayezuia asipate mwenza? Haya, anza kuungua sasa. Kamatwa, kamatwa, kamatwa kwa jina la Yesu. Wewe kizuizi unayezuia, kamatwa. Hiyo imekaa kwenye tumbo, hiyo imekaa kwenye macho, hiyo imekaa kwenye kichwa, umekaa kwenye fahamu, na kulipua, na kulipua, na kulipua, na kulipua. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Mwachie kuanzia sasa. Huyu sio mke wako, huyu sio mwenzako. Achia maisha yake na kufungulia kibali ukapate mtu sahihi. Mungu amlete mtu sahihi kwako na mvuta, awe mahali popote, awe nchi yoyote, awe sehemu yoyote. Kama umejiconnect na maombi haya, mahali popote alipo mtu sahihi kwako, na mvuta kwa jina la Yesu, akujie, arudi sasa, aje kwako. Kama kuna maumivu unayapitia, kama kuna mateso unayopitia, kama kuna mtu amekuwa akikudanganya, hujui sasa kwamba hatima yako ni ipi, Mungu akufungue macho. Mungu akufungue macho. Kama kuna mtu uko naye kwenye mahusiano anakupotezea muda, anakuchelewesha, Mungu afanye sababisho lolote lile ujue kinachoendelea, na ilipua kila nguvu ya kucheleweshwa, na ilipua hiyo nguvu ya giza. Mahusiano ya miaka 5, miaka 6, umekuwa kwenye mahusiano tu ambayo hayana matokeo. Mungu akuondoe hapo. Mungu akupatie mwenza sahihi. Pokea wepesi, pokea kibali. Naongea na mtu mmoja kwa imani, na tabiri Mungu akupatie ndoa takatifu, ndoa yenye heshima. Naondoa kila roho za giza, naondoa kila pepo la kushusha thamani. Ewe nguvu za giza unayefanya mtu huyu ajisikie kukata tamaa, na kuliondoa sasa. Toka, achia kibali chake cha ndoa. Pokea kibali cha ndoa, pokea vazi la ndoa. Mungu akupe tabia ya ndoa, Mungu akupe wepesi wa ndoa. Malaika wa ndoa waje kwako. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea malaika wa ndoa, pokea kibali cha ndoa. Mungu amlete mtu sahihi kwako, ukaanze naye maisha, atakaye kupenda, atakaye kuthamini, atakaye kuona wewe una thamani, atakaye kuchukulia jinsi ulivyo. Pokea hicho kibali cha ndoa, pokea vazi la ndoa katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Na kuombea Mungu asikusahau, Mungu akukumbuke, akukutanishe na mtu sahihi mahali popote alipo. Nimemvuta akaje kwenye maisha yako, akaje kwenye hali, kwenye mazingira yako. Mungu amlete. Pokea kibali cha kukutanishwa naye, na kama kuna mtu ambaye si sahihi uko naye, Mungu aweze kukufunulia litokee lolote la kuwezesha kujua kwamba mtu huyo alikuwa sio sahihi. Katika jina la Yesu, Mungu akusaidie. Haijalishi kuna hali gani ambayo iliyotokea kwenye maisha yako, usijikatie tamaa. Wewe ni wa thamani, wewe ni bora, wewe ni bora. Kuna mtu anakutafuta, ajue atakupata wapi. Mungu akupe neema ukutanishwe naye. Pokea kibali hicho kwa jina la Yesu, amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, ambaye nimeomba pamoja nawe maombi ya kibali cha kupata mwenza sahihi. Nami nakuombea kwa jina la Yesu, Mungu akupe kibali hicho cha kukutanishwa na mwenza sahihi. Haijalishi uko wapi, maombi haya yatakuwa sumaku, yataenda kuvuta, yatakuwa magnet ya kuvuta kabisa, na huyo mtu atakuja kwenye maisha yako na utamtukuza Mungu katika jina la Yesu. Mungu akupe neema hii ikawe kwako katika jina la Yesu. Unaweza ukaendelea pengine unatamani kuendelea kupokea vipindi vya kiroho, basi karibu kwa YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. TikTok vivyo hivyo, Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Au unaweza ukanitafuta kwa njia ya WhatsApp ukaniambia, mtumishi wa Mungu, naomba unipe link ya kujiunga na channel ya Maombi ni Dawa ya WhatsApp. Nikakupa hiyo channel na hiyo link ya channel, ukajiunga hapo, ukawa unapata maombi kila anapotoka kirahisi kabisa, na ukamtukuza Mungu. Lakini pia unaweza ukatamani kuachilia sadaka yako ya ukombozi, ya ufungulivu, au kuwa sehemu ya partner huduma yetu. Karibu kwa namba iliyoandikwa M-Pesa hiyo iliyoishia 91. Mungu atakupa neema zaidi na kibali. Mungu akubariki, Mungu akutendee mema, uwe na wakati mzuri.